Kusini mashariki mwa Uganda ambapo mto Naili huanza safari yake ya kilomita 6650 hadi bahari ya Mediterania, hutupa taka zao. Viwanda vilivyopo ukingoni mwa eneo hilo hutupa taka zao moja kwa moja kwenye mto mrefu zaidi barani Afrika na matokeo ya hatari. Jowari amekuwa akivua kwenye mto Naili kwa miongo kadhaa, lakini taka za viwandani zinazotupwa ndani ya maji zina athari mbaya kwa mfumo wa ikolojia wa mto huo.
Fakitole zino nazo neziyiwa.
Viwanda hivi vinamwaga kemikali wanazotumia kwenye ngozi ya wanyama na inaua samaki wengi wachanga, na viwanda huwa vinatoa kemikali hizo mvua inaponyesha na samaki wengi hufa.
Wale wanaoishi kando ya mto wanalipa fidia ya kiasi cha pesa kama vile Uganda katika miji kama ya Jinja ambako wengi wana wasiwasi na maisha yao huku akiba ya samaki ikiendelea kupungua mwaka hadi mwaka. Wengine tayari wameacha biashara.
Embeera nze gyensu
Natarajia wakati utafika watu wataacha kuja hapa kwa ajili ya kuvua samaki, kwa sababu hawatakuwa na sababu ya kuvua samaki hapa. Watapoteza muda kama siku 3 bila kitu na kurudi nyumbani mikono mitupu.
Kiseera ne gabaako mubiru.
Sababu iliyotufanya tupewe visima ni kwamba maji ya pale mtoni, kuna wakati maji yalibadilika, watu wakashindwa kuyatumia kupikia au kuoga, kwa sababu hata baada ya kuoga ngozi yao ilikuwa inawasha na hata samaki walianza kufa wakati sumu ilipoingia majini.
Na sio kemikali tu zinazochafua maji, na aina zingine za takataka pia zinaingia mtoni.
Actually, pollution is probably going to be our biggest.
Uchafuzi wa mazingira pengine ndio utakuwa tatizo letu kubwa. Tunaweza kuzungumzia kiasi cha maji kilichopo, lakini uchafuzi wa mazingira utakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa nini tunapata hata wachafuzi wapya? Kwa mfano, tunapata taka za matibabu. Sasa hivi tuna mafuta na gesi. Tumekuwa na umeme. Sasa hivi tuna wasiwasi, kwa mfano, watu wanapotumia kompyuta na printer wanazitupa wapi na athari yake ni nini?
Ripoti iliyochapishwa na shirika la Nile Basin Initiative imeonya kuwa maji yasiyosafishwa, dawa na mbolea zinazotupwa mtoni ni tishio ambalo halijawahi kushuhudiwa kwa viumbe hai vya eneo hilo. Na kwa kuwa ni miundombinu midogo ya kusafisha maji ipasavyo, suala hilo linaweza kuwa mbaya zaidi kwa wanadamu na mazingira katika mto mkubwa wa Naili. Asia Gamba, Mwanzo TV.